Wajasiriamali wanawake katika kata ya Kawe mkoani Dar es Salaam wametakiwa kuona umuhimu wa kupata elimu ya biashara kabla ya kuanzisha biashara yoyote kupitia fedha za asilimia 10 ya mkopo unaotolewa na serikali kwa ya maendeleo. Wito huo umetolewa na diwani wa kata hiyo Mwita Rwakatare wakati wa semina maalum ya kuwajengea uwezo wanawake wa kata hiyo kutambua fursa zinazowazunguka kabla ya kuanzisha biashara. Huo umetolewa na diwani wa kata hiyo Mwita Rwakatare wakati wa semina maalum ya kuwajengea uwezo wanawake wa kata hiyo kutambua fursa zilizopo kabla ya kuanzisha biashara, kauli ambayo imeungwa na mtendaji wa kata hiyo.
Tunavyopata hii pesa, tusikimbilie kufanya vitu ambavyo havina tija. Tufanye vitu ambavyo tumefanya, wazungu wanasema research, tumefanya upembuzi wa kinifu. Yaani baada ya kufanya hivyo tujue kwamba biashara hii tukiifanya itatupa faida au hasara. Tuangalie maeneo ambayo tunafanyia yatakuwa na faida au hasara. Tuangalie watu ambao tunaenda kuwauzia biashara hiyo. Huwezi ukaenda kuuza samaki sehemu ambayo si sahihi kwa samaki.
Tumeamua kufanya semina hii ni katika kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuona kundi hili la wanawake na kulithamini liweze kunyanyuka. Hivyo tumeona kabla hawajapata mikopo hii tuweze kuwapa semina ya ujasiriamali, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakianguka kwenye biashara kutokana na kuto kupata elimu ya biashara. Hivyo fedha za serikali nyingi zimekuwa zinapotea pale zinapotoka, kwa sababu mikopo hii ni mikopo ambayo haina riba.
Nao baadhi ya wanufaika wa mikopo hiyo wameeleza kufurahishwa na utoaji wa semina kwa wajasiriamali wanawake katika kata hiyo.
Sana siku ya leo mwenyekiti wetu kutuletea kitu ambacho hatujawahi kukipata. Mara nyingi tunachukua mikopo lakini hatuna elimu. Tukishachukua mikopo hatujui ni masoko tunapata wapi, hiki kitu tumepata wapi. Lakini leo kutokana na hii mikopo kabla hatujaipata tumepata elimu ya kutosha na elimu ni nzuri mno.
Tunatakiwa wamama tujifunze kutafuta masoko. Leo tumepata moja kabisa, tumeambiwa hivi, mtu ukitaka kufanya biashara lazima utafute masoko. Leo tumepata elimu ya kutafuta masoko. Natumai hii elimu niliyoipata leo itanisaidia na yani baada ya miaka 2 nahisi sina gari, nahisi nitatembelea gari.
Shida kubwa ya kina mama wengi wa Tanzania hawana elimu ya biashara, wanakwenda kuanza biashara kabla hawajajua kwamba mwisho wa siku anakwenda kuuza wapi bidhaa yake, na hii yote inatokana na sababu hiyo hiyo ya kukosa elimu.